Kwenye video hii na share na wewe makosa 6 kuyaepuka kama unataka kufanikiwa katika maisha, katika biashara na kuishi maisha ya ndoto zako. Coming up right after this. Welcome back to the channel. Mimi naitwa Zairi Gomero. Hii ni G Online, Positive Mind, Vibes and Life. Kwenye channel hii na share na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa part ya mafanikio yako. So kama ni mgeni hapa, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili usikose taarifa kila napo upload video kama hii. Sometimes mafanikio si kuhusu kujua unachokifanya, ila ni kuhusu kujua nini hautaki kufanya. Kama Benjamin Franklin alivyosema, kuwa makini na gharama ndogo, kuingia kwa maji kidogo kunaweza kusababisha meli kubwa kuzama. So kwenye video hii na share na wewe mambo sita, makosa sita ya kuyaepuka kama unataka kufanikiwa katika maisha, katika biashara na kuishi maisha ya ndoto zako. Kosa la kwanza, kuto kujua nini unataka katika maisha. Mbaya sana hii, watu wengi hawajui na hawana mawazo kuhusu ndoto na malengo yao. Hawana hata muda wa kufikiria maisha yao. Kila siku asubuhi mtu anaamka na kujiandaa kwenda kazini, then siku za weekend ni kupati, Ijumaa usiku then kulala kuchelewa kuamka, Jumamosi na Jumapili ni kuangalia movies na kucheza games na kuangalia mitandao ya kijamii kila muda. Siku baada ya siku, wiki baada ya wiki, wanarudia aina ya maisha hayo hayo kila siku, kila wiki. Baada ya miaka kadhaa mtu anagundua kwamba sio maisha sahihi ya kuishi, lakini bado mtu hajui nini anataka katika maisha. Amka sasa, tafuta nini unataka kufanikisha katika maisha. Anza kuishi kwa malengo. Find your purpose. What's your purpose? Tumia muda kufikiria kesho ambao unataka kuitengeneza itakuwaje. Anza kuweka mipango, malengo ya kufanikisha katika maisha. Anza kuchukua hatua ya moja kwa moja kuishi maisha unayoyataka. Hatua ya kwanza ya kufanikiwa ni kujua mafanikio yana maana gani kwako. What success means to you. Ukishapata jibu, then acha kuwa kama watu wengine wanaoishi maisha bila ya kusudio, bila ya malengo. Kosa la pili ni kutoweka ndoto na malengo yako kichwani. Kuwa na ndoto na vision katika maisha ni mwanzo tu. Unachotakiwa kufanya ni kuweka vision yako kichwani kwa muda mrefu. Watu wengi wana ndoto ila hawaweki ndoto zao na vision zao kichwani kwa muda mrefu. Wanafikiria ndoto na malengo yao kwa muda mfupi tu na kuwa distract na mambo mengine. Unapoweka vision yako kichwani, unaifanya subconscious mind yako kufanya kazi asubuhi na usiku, kukufanya wewe kufikiria vision yako na jinsi unavyoweza kuifanikisha. Kuna msemo unasema unakuwa kile unachofikiria muda wote. So kama haufikirii malengo na ndoto zako ulizokuwa nazo, then utafikiria nini? Utaanza kufikiria vitu vingine. And guess what will happen in your life? Nothing. Watu kama Elon Musk, Jack Ma, Mo Dewji, Richard Branson na wengine ni watu wenye mafanikio makubwa katika maisha. Muda wote they hold their dreams and goals in their head. Wanafikiria malengo na ndoto zao muda wote. They live their dreams. They breathe, eat, talk, walk and sleep with their thoughts of achieving what they want, and that's how you should do it too. Kuwa committed na ndoto yako, malengo yako, weka kichwani na fikiria muda wote. Right? Hii ni njia pekee itakufanya wewe kukumbuka nini ambacho unatakiwa kufanya katika maisha yako, ndoto gani unatakiwa kuifanikisha na malengo gani katika maisha yako. Kosa la tatu ni kuto kuchukua hatua. Hapa ndo watu wengi wanafeli. Hawachukui hatua katika ndoto na malengo waliokuwa nayo. They don't take action at all. Unatakiwa kuelewa kwa umbali kati ya malengo yako na maisha yako ni hatua. It's action. Without action, nothing will come true. Tengeneza mpango na kaa kwenye huo mpango. Kama unataka kupunguza uzito, let's say kwa mfano, hauwezi kukaa tu ukafikiria kuwa uzito unaweza ukapotea wenyewe ghafla. Unachotakiwa kufanya ni kufanyia kazi jinsi ambavyo unaweza kupunguza uzito. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanyia mazoezi badala yako. You need to work out on your own. Stop dreaming and start doing it. Stop wishing and start take action on your dreams and goals. Kosa la nne ni kuwa na mashaka juu yako na kuogopa kufeli. Hii ni kwa nini watu wengi wanashindwa kufanikiwa katika maisha, ni kuwa na mashaka juu yao wenyewe na kuogopa kufeli. Never let your doubt stop you from living the life you want. Les Brown anasema, Too many of us are not living our dreams because we are living our fears. And by the way, fear means false evidence appearing real. Ni uthibitisho wa uongo ambao unaotokea kweli. So kama ukiwa na uoga, kama unakuwa na kutojiamini, lazima utaanguka katika maisha. Kama usiache mashaka yako, uoga wako viwe vikwazo vya kutokuishi maisha ya ndoto zako. Have a courage to face the difficulties and challenges in life. Kosa la tano ni kuto kuomba msaada. Unajua kuwa hauwezi kufanikiwa peke yako. Hauwezi kufanikisha kila kitu peke yako. Unahitaji msaada, unahitaji support kwa wengine. Watu wengi wanafanya makosa kufikiria kuwa wanaweza kufanikisha kila kitu peke yao, na matokeo yake wanaona hawahitaji msaada. Unahitaji msaada, unahitaji ushauri wa watu mbalimbali, unahitaji support kutoka kwa watu wengine. Hii itakufanya we kujifunza mambo mapya kutoka kwa wengine na kusaidia kukua kimaisha, kibiashara. Hauwezi kufanya yote peke yako. So acha kujaribu kutengeneza kila kitu peke yako au kufanya kila kitu peke yako. Kuanzia sasa tengeneza timu ya watu ambao watakusaidia na kusupport. Kaa jiulize ni mafanikio gani unayoyataka na ni nani ambaye unamtaka mtu sahihi ambaye atakusaidia wewe kufikia mafanikio hayo. Mfano mimi as a content creator, as a YouTuber, siwezi kufanya kila kitu peke yangu. So I have a team I'm working with. They support me and advise me. So tafuta ni nani ambaye unaweza kumwomba msaada na kushirikiana naye katika hicho unachokifanya na kusaidia kufikia mafanikio pamoja. Kosa la sita ni kushindwa kujiboresha. Kama ukishindwa kujiboresha katika maisha, then mafanikio kwako utakuwa unayasikia tu. You'll never achieve a higher level success. Watu wengi hawasomi, hawajifunzi, hawaendi seminars kujifunza mambo mbalimbali kwa watu waliofanikiwa. Kuto kusoma, kuto kuongeza maarifa mapya kupitia vitabu, article mbalimbali, seminars, then maisha yako itakuwa ni yale yale kila siku. Believe me, if you are not upgrading and improve yourself on what you are doing now, it will always be the same. The same lifestyle, the same business that have a similar impact every day, every week, every year. Siku zote kumbuka, hupo hapo ni kwa sababu ya unachokijua. So kama unataka kwenda juu zaidi, lazima ujifunze kitu kipya na apply hiyo knowledge uliyoipata katika maisha yako, katika biashara yako. Kama kuna kitu ukijui, jifunze, tafuta majibu kupitia kusoma vitabu, seminars, uliza watu waliofanikiwa, uliza watu ambao wanafanya kitu au kazi ambayo unataka kuifanya. Kama unataka kuwa YouTuber na kuna kitu unachotaka kujifunza kuhusu YouTube, muulize YouTuber ambaye unamjua, ambaye is already successful in this online platform. Pia kutumia Google kujifunza yale ambayo usiyajua. YouTube pia is such a great online platform kwa ambaye anataka kujifunza. Utajifunza mengi sana kupitia YouTube pia, masomo kama haya ambayo unayapata kwenye channel yangu pia na channel zingine. Kama haupo tayari kujifunza, hakuna mtu atayekusaidia. Kama uko tayari kujifunza, hakuna mtu atayekusimamisha. Wakati naanzisha YouTube channel, I come to realize kuna mengi sana natakiwa kujifunza kuhusu YouTube. Man, it's so hard. There are a lot of things to learn. Kutengeneza good thumbnail, editing, to know right equipment for me to use and all that kind of stuff, to know the YouTube algorithm, SEO. So I come to realize that a lot of things to learn. Then nikaanza kujifunza moja baada lingine. Lengo ni kujiboresha na kuongeza maarifa ili niweze kusurvive and succeed on this online platform. So hakikisha unajifunza kile unachohitaji kujua katika maisha. Soma vitabu, article mbalimbali, attend seminars, zungumza na watu waliofanikiwa, kuwa na mentor ambaye anakushauri na kujifunza kupitia kwake. Lengo ni kuongeza maarifa na kujiboresha, kuboresha I mean hicho ambacho unachokifanya katika maisha. My brother and sister, najua una ndoto kubwa, una malengo makubwa, unachotakiwa ni kuyatimiza. Then epuka makosa haya sita ili uweze kufanikiwa na kufanikisha malengo yako na ndoto zako katika maisha na hicho ambacho unachokifanya. Keep your vision, your mission and purpose in your head all the time.